Mungu aliumba vitu vya dunia vyote, aliumba mbingu na dunia, akaumba vyote viliomo ndani, akafurahia, akasema, akalipoangalia vitu zake zote zenye ameumba, venye amemaliza kazi siku ya sita ya saba, kabla afike siku ya saba akabariki zile vitu. Yaani akaziangalia akasema, "Ai, vitu mzuri hizi." Yaani Mungu alifurahia vitu zake. Mwanadamu anafurahia nini? Tafadhali. Eh? After all wewe mwanadamu kwa kuishi
Si anafurahi yale Mungu aliyoumba.
Ha?
Yale Mungu aliyoumba.
Vitu vya dunia vipo. Mungu alishatafuta akatuwekea, sisi ni kuchukua tunachukua. Lakini sisi tunasahau, tunaanza kutafuta vile Mungu alishatupea. Kila Mungu anataka katika furaha ya mwanadamu ni akuwe na familia. Furaha ya mwanaume ni awe na familia. Furaha ya mwanaume ni awe na watoto. Hata watu wa dunia wanaimba furaha ya Bwana na furaha ya bibi. So hizi vitu mbili ndio tu furaha. Bwana awe na bibi, atakuwa na amani hata bila pesa. Kuna watu hawana pesa lakini wanastarehe maisha. Furaha ya mwanadamu kama mke anataka mume, lakini kwa sababu watu wamejichanganya, wajichanganya, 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 unapata mtu anasema mimi hata sina haja na bwana, nataka pesa. Kwani Mungu aliona?
Unajua kwa nini mtu sema hivyo?
Mungu aliona.
Unajua kwa nini mtu sema hivyo? Mtu mwenye ana pesa anasema yeye si lazima akuwe na bwana ama nini, bora akuwe na pesa. Akipata hiyo pesa atasema ni vizuri nikuwe na mke bwana.
Ina depend na mind.
Ama useme hivi, kama ni mwanamke atasema akona kila kitu, yeye anataka watoto. Na hao watoto atawatoa wapi kama ana mwanaume?
Yeye anataka watoto. Atafanya umalaya apate watoto?
Lakini lazima ukuwe na mwanaume.
Lazima ukuwe na mwanaume.
Anataka akae na akuwe na mtoto,
Hata akichukua wa mtu ni sawa, bora akuwe na mwanaume. Bora akuwe na watoto. Lakini Mungu alipoangalia zile vitu ametengeneza siku sita, alifurahia. Biblia imesema ya kwamba Mungu akaangalia vitu zenye ameumba akafurahia. Lakini mwanadamu wewe usiku na mchana unatafuta vitu vya ubatili. Solomoni anasema nilitafuta vitu, nikatafuta madigrii ya kusoma, nikatafuta kila kitu, lakini sikuona kile ambacho, nikawa na wanawake, lakini sikuona kitu ambacho hakufurahisha. Furaha ya mwanadamu, furaha ya mwanadamu ni kuridhika. For your information. Furaha ya mwanadamu ni kuridhika. Mara nachire kuagacha, mara nachire kutuga chingoko, mara nachire gokora kwerende Enyomba ngara teraera.
Hiyo kitu ni nyumba yao. Teraera.
Yokomenya teraera. Mara nkwagacha nde, mara ngokora nde ki, mara nkorema nde.
Mara chibesa kwabegete muna maata ari stendi.
Igere.
Utanga bona ni millionaire.
Eh?
Utanga bona ni millionaire.
Aya, so ndangwansa richibu riao. Okobori naki Mungu alistarehe, yeye akasema, ye mwana Mungu kama Mungu alipumzika kutoka kwa zile vitu amefanya, mwanadamu naye anafaa kuridhika na nini? Wanadamu, yani Mungu aliangalia zile vitu ameumba akasema ziko sawa. Aye bono muna aye mwanyabanto. So wewe una expect kukua na nini ambayo uridhike sasa? Kuridhika ni ujaribu kulimit. Hizi vitu ziko. Notaka abakungu 1,000 wako hata notaka kende gionsi keria otagete ense okonyora ore. Saa hii Kindiki oranyore ekero geke nere ogetagete kia Gachagua amefight mwisho wake si amekiweka kwa mkono na bado hataridhika. Saa hii ata aim maybe ya kwenda kwa Ruto president na hata in fact masiku sio mingi, labda wataenda hivi wakosane bado.
President.
Kindiki naye anataka ya president.
Lakini hata kama Kindiki amewekwa hapo, ana ile sauti anaweza ongea ya watu wanamsikiza. Kwanza mimi nimewekea lawama sana, watu walikufa, hakuongea sahi.
Ah, unajua ukitaka kujua mwanadamu mjue wakati amepata nguvu. Wacha kujua mwanadamu wakati ni mregevu. Manye ekere mbwate chibesa.
Ya ntire bono ni omonto omoregevu.
Ndieria.
Ntire.
Of course ako chini ya mtu fulani.
Hata kama ako Unajua, Hakuna.
Na hata saa hii wako almost the same level. Ah, tatigaye. Eze.